Kuchukua mchezo na unawapa asilimia ngapi ya wao kufanya vizuri katika mchezo wa hivi leo?
Ikiwa wanatambua kwamba ni knockout, wanaweza kaisumbua Geita, lakini kama wanaenda kuenjoy kucheza na Geita wanaweza kafungwa vibaya. Nasema ikiwa wanatambua ni knockout kwa sababu hii timu huwa ina wachezaji wengi ambao huwa wanaibuka tu kwa ajili ya mchezo husika. Nafikiri Mihayo atakuwa ananielewa haraka zaidi. Watu kama kina Kipanga si ajabu kawakuta tena huku, japo alicheza
Kipanga msimu huu amecheza timu inaitwa Tembo.
Upete Wakati mnaendelea, hii ndio iliyopiga mtu 8-0.
Tembo ile.
Ndio hii. Hii ndio timu ile, yani
Kwa hiyo imetoka kule inaenda kupiga hii mechi.
wao wanashiriki michuano ya First League na ndio timu pekee ambao wamefuzu hatua ya 16 bora katika ya kombe la shirikisho kwenye timu zote ambazo, kwa sababu 16 bora unaitoa Tanzania Prison tu ambayo haipo kwenye mashindano, zingine zote ni timu za ligi kuu.
Yeah, first.
Kwa hiyo wao Rhino Rangers ndio wamepata hiyo nafasi ya kwenda kushiriki katika mashindano ya kombe la shirikisho hatua ya 16 bora. Anachokisema Upete, hawa wao wana watumishi, yani wachezaji wao asilimia kubwa ni askari. Kwa hiyo waliocheza ligi kipindi kile mwaka 2013 14 bado mpaka sasa hivi wapo kwenye kikosi cha Rhino Rangers.
Wengi wapo.
Kwa hiyo unaweza ukaona kuna namna ushindani unakuwa unapatikana, lakini na wao wanakumbana na ile changamoto kama ya Prison ya kwamba wachezaji wao kuna majukumu mengine wanaenda kuyafanya.
Na hapo ndipo ambapo ilikuwa key point yangu kwamba wakati mwingine unaweza ukawategemea kwamba watakuja kuleta ushindani, lakini kumbe wao wanakuja kuenjoy tu mechi, na kama wataamini ni knockout. Knockout huwa inachezwa kwa msingi miwili tu, nisiruhusu kwanza goli, nikipata goli ewala. Sasa namna gani ambavyo nazuia usiruhusu goli kwanza, na namna gani ambavyo unalitafuta goli. Kutafuta goli sio muhimu sana kwenye knockout kwa sababu kuna hiyo sehemu ya kwenda kujifichia kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Lakini namna gani ambavyo unaweza kuzuia kwa dakika zote 90 kwa ubora ule ule, kwa nidhamu ile ile. Fulani nikijaribu kufikiria speed ya Offen Chikola, Yusuf Mhilu, Valentino Mashaka kwenye ile front 3 ya Geita, nikaja nikatazama eneo la kiungo litakavyo operate pale kwa Geoffrey Julius, lakini pia nahodha kwa siku za hivi karibuni Samuel Jackson Onditi na the way ambavyo wamekuwa wakioperate kwenye eneo lile akina Edmund, nafikiri wanayo nafasi ya kuweza ku outshine Rhino Rangers. Nafasi yao ya kwenda kwenye hatua inayofuata ni kubwa, otherwise kama wataingia kimasiara kwa sababu wanacheza na Rhino, basi mechi inaweza ikawa tofauti.
Hem, tukapate nafasi ya kuwasikiliza Geita Gold kuelekea katika mchezo huo, na hapa ambaye amepata nafasi ya kuzungumza ni Samuel Dida, yeye ni afisa habari na amesema wako tayari kuhakikisha wanachukua matokeo katika mchezo wa hivi leo pasipo na shida yoyote.
Mazoezi yakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa na kilichofanyika. Mazoezi yakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa na kilichofanyika leo ni mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa Rhino. Ni mchezo muhimu kwetu sisi kwa sababu tunajua ushindani wa ligi hii ya FA unaendelea kuwa bora zaidi, na kwa lazima tuingie tukiwa hali wa kiushindani dhidi ya mpinzani wetu ambaye kimsingi hatutaingia kwa kumdharau, tutaingia tukiwa tuna nia ya kupata matokeo ya ushindi.
Rhino Rangers ni timu pekee ambayo haishiriki kunako michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini ipo katika hatua hii ya 16 bora. Pengine nyie mnaona kwamba hawa ni wapinzani ambao ni wepesi kwenu kidogo.
Hapana, kama wamefika hatua ya mtoano maana yake wana ubora, na kama wamefika hapo maana yake wana uwezo wa kushindana. Kwa hiyo tofauti itakuwa wao wataingia na morali zaidi kutaka kuonyesha kwa nini wako hapa, lakini quality itaamua pia, kwa sababu mwisho siku lazima tukubali individually hawawezi kubattle na Geita Gold kutokana na ubora wa wachezaji tulionao na namna ambavyo tumejiandaa, lakini lazima tuchukulie mchezo muhimu, lazima tuchukulie mchezo mzuri ambao mashabiki wanapaswa kufurahi, ambapo watakuwa uwanjani, wanapaswa kuwa wenye furaha, wanapaswa kuenjoy na wanapaswa kuondoka wakiwa wako na furaha zote kwa sababu ya kupata matokeo mbele ya wageni wetu Rhino Rangers.
Naam, hao ni Geita kwa namna ambavyo wao wamejipanga kwenda kukabili mchezo huo. Lakini vipi kwa upande wa Rhino Rangers? Katibu wa timu hiyo Edgar Mwaiponja amesema wanaiheshimu sana Geita, ila wamejipanga kuhakikisha wanashinda katika mchezo huo.
Na timu kiujumla tuko vizuri, hakuna majeruhi, wachezaji wote wako vizuri, tayari kwa mchezo wa hapo kesho dhidi ya Geita Gold.
Rhino ni timu pekee ambayo haishiriki katika michuano ya ligi kuu na mmefanikiwa kufika katika hatua hii ya 16 bora. Pengine nyinyi hii inawapa chachu gani?
Tumekuwa na kwanza kabisa tumekuwa na rekodi nzuri, sio mara ya kwanza sisi kuingia kwenye nane bora. Tulishawahi ingia kwenye nane bora na tukatolewa na Mwadui. Nadhani kipindi hicho Julio yuko pale, tukatolewa kwenye hatua ya nane bora, maana tulibakiza timu nne na sisi wenyewe tukatolewa. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa kufanya kwetu vizuri kwenye mashindano haya. Kwa hiyo mchezo wa kesho obviously tutaenda na malengo ya timu ni kwenda kucheza qualify kwenda Champions League. Tumequalify kwenda nane bora Tanga, kwa hiyo tuna maandalizi yetu kwa ajili ya kwenda kucheza nane bora ili qualify kwenda Champion. Mchezo wa FA kwetu tunauchukulia hatuwezi ukawa ni mchezo ambao ni mzito sana au tunauchukulia sana maanani, kwa sababu tuna lengo letu ni moja. Hatuwezi tukaweka malengo mawili kwa sababu obviously tuweka malengo mawili tunaweza tukapoteza kuna lengo moja. Kwa hiyo tunaenda kucheza ule mchezo kama michezo tu mingine, tunacheza vizuri na nadhani kila mchezaji mwenye uwezo, tunajua wachezaji wetu wana uwezo mzuri, kwa hiyo wataonyesha kile ambacho Watanzania watakiona, na inshallah Mungu akijalia ushindi, tutashinda huo mchezo.
Nini siri ya mafanikio katika mashindano haya ya kombe la shirikisho? Maana hata katika mashindano ya championship hamshiriki, mnashiriki First League.
Nadhani ni management ya timu kujua nini inataka pindi tunapoanza msimu. Ni kusajili wachezaji. Unajua unapokuwepo First League unasajili wachezaji ambao hawakuweza kucheza champion. Kwa hiyo asilimia kubwa wachezaji tuliokuwa nao ni wale ambao ni nafasi ya kucheza champion. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kucheza champion, kwa hiyo mchezaji anayecheza champion always ana uwezo wa kucheza ligi kuu. Kwa hiyo maana yake yani hata tunapokuwa tuna scout wale wachezaji, kwa hiyo tunapokuja kuwaleta kwenye timu yetu tunakuwa na ile timu ambayo ni bora. Kwa hiyo hata tunapokutana na timu zingine viwango vinakuwa vitofautiani. Ndio siri kubwa, yani siri kubwa ni usajili wa wachezaji walio bora ambao wana uwezo kutupatia kile tunachohitaji sisi.
Malengo yenu ni yapi katika mashindano ya First League ambayo mnashiriki kwa sasa?
Na matazamio yetu na malengo yetu msimu huu ni kupandisha timu kwenda champion.
Hao ni Rhino Rangers na umemsikiza hapo katibu mkuu kama amekubali hivi Mwayombo. Ukimsikiza anaonekana kabisa kwamba mechi ya leo kwao ni ngumu na lolote linaweza likatokea.
Kama wamempasua mtu 8 huko, wanaweza kumpasua hata Geita Gold nyumbani kwake.
Lakini mwenyewe unaona amekuonesha hapa namna ambavyo wamesajili wao na usajili wa wachezaji wa ligi kuu
Sasa Mwayombo usichanganye mambo.
Yeah.
kuna tofauti.
Kabisa kabisa, unajua wao wapo First League, bora wangekuwa Championship kidogo, unaweza kusema kwa wanakuwa na wachezaji ama wana wachezaji ambao wameshadumu kwa wenye ushindani kwa muda mrefu, kwa sababu Championship nayo imekuwa ni ligi ngumu hivi sasa. Kwa hiyo ukiwa na timu kama hiyo at least inaweza kaleta upinzani, lakini msimu huu imeshindikana pia, timu za Championship zimeshindwa kutamba kwa hizi timu ambazo zinacheza ligi kuu. Kwa hiyo hata kwao sitashangaa, yani itashangaza kwanza, hii itakuwa story kubwa wao kumuondosha Geita Gold, kwa sababu hata hivi watu wengi wanaamini wao shughuli yao imeishia hapa, lakini kwenye mpira wa miguu lazima uheshimu dakika 90 pia, najua zitaamua, ila bado wana kazi nzito ya kufanya, na sijui watakuja na mbinu ipi ili waushawishi umma kwamba wamefanikiwa kuitoa Geita Gold. Naam.
Upete, una mashaka na Rhino kweli kuelekea katika mchezo wa leo? Yaani huamini kabisa kama inaweza ikatokea kwa watoa Geita Gold?
Mashaka yangu ni uvumilivu wao mchezoni, namna gani watakavyovumilia dakika zote 90 pasina kuruhusu, pasipo na kufanya makosa mengi yanayoshawishi wao kuadhibiwa, kwa sababu changamoto pekee inaweza ikawa wakafika mpaka dakika 70 60 wapo 0-0, wakaona hii mechi shaka upande wetu tunaweza kuamudu hawa, na sisi twende tuka attack kwa nguvu kama wataamua kuja na mpango kazi wa kujilinda. Lakini Mashaka yangu pia yapo kwenye ushindani ambao wamekuwa wakiupata, hauwezi kuwa satisfaction kwa ajili ya wao kucompete kwa kiwango cha juu. Lakini kitu pekee ambacho wanaweza kawa nacho ni kuamua kudedicate mechi hii kwa dakika zote 90, kwamba sisi bwana liwalo na liwe tunafia na hii mechi. Yaani msimu wetu hata ukiisha acha uishie hapa, pote la pote, tunamaliza mechi hii, tunapambana mpaka mwisho. Kama watakuja na hiyo mentality inawezekana wakaweza kuchallenge, lakini kwa sehemu kubwa bado nitawapa nafasi kubwa zaidi Geita Gold ya kuweza kufanya uzuri.
Kuna kitu Mwayombo alikuwa na kitizi hapo, anasema kwamba wametoka kushinda bao 8.
Sawa.
Waliifunga timu inaitwa Kasulu United ambayo mashindano ya First League yanaendelea pale mkoani Kigoma. Lakini hao Kasulu ukiangalia pia kwenye mechi wamecheza ya mwisho na Mapinduzi wamefungwa 9. Kwa hiyo kushinda kwao 8 inaweza sio sababu kubwa sana ya wao kufanya vizuri kwenye mchezo na Geita, kwa sababu Kasulu hiyo yenyewe inaonekana iko hoi bin taban.
Kasulu wanamsulula tu. Mechi mbili mabao 17.
Du, hatari.
Na kwenye msimamo ukiitazama huko kwenye First League ndio timu ambayo imefungwa magoli mengi.
Imekula chuma ngapi?
Kasulu United hapa.
Wamefikaje huko Kasulu United kwanza?
Sasa hizi wamefungwa mabao 47, wamefunga mabao 8. Wana pointi 1 kwenye mechi 14.
Ndani ya mechi ngapi?
Yaani chuma 39 ni hasara zimeingia.
Nane, mechi ngapi?
14.
14 mabao 47.
Sasa hizi mechi za championship za First League hapo wanavyotafuta kupanda, mimi nishai kuzishuhudia hizi mechi. Unaenda kucheza labda unatoka hapo unaenda kucheza na Temeke United, unakuta hawajaja uwanjani, unafuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo sishangai kwa nini wamefuzu, lakini pia kwa nini wanafungwa.
Au kwa nini wanafungwa bao nyingi nyingi?
Yani kawaida.
Chuma 17.
Mechi mbili.
Maana yake kwa tafsiri rahisi kwenye mechi 12 zilizopita waliruhusu mabao 30. Hii ni timu ambayo unaweza kaamua tu saa ngapi unaifunga ngapi. Ndio tafsiri rahisi.
Bana, tukibaki katika michuano hiyo, jana shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na benki ya CRDB walisaini mkataba wa udhamini wa kombe la shirikisho, yani CRDB Bank Federation Cup, wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa miaka mitatu na nusu. Huyu hapa rais wa shirikisho la kabumbu hapa nchini Tanzania Wallace Karia anazungumza mara baada ya kusaini kandarasi hiyo.
Thamani ya mkataba huu kama alivyoongea mkurugenzi kwenye hotuba yake iliyotangulia ni shilingi za Kitanzania bilioni 3,225 milioni. Hapa ni bila ongezeko la kodi ya thamani ambayo asilimia 18. Alitaja 0.7 kwa sababu aliongeza na kodi ya thamani. Azma ya TFF ni kuimarisha mashindano yetu mbalimbali. Ninyi ni mashahidi kuwa ubora wa kombe la shirikisho umekuwa ukiimarika msimu hadi msimu, ambapo sasa zaidi ya timu 100 zinashiriki. Haya ni mashindano ambayo yanashirikisha timu nyingi zaidi Tanzania.
Ni rais wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania Karia akizungumza mara baada ya kusaini kandarasi hiyo. Kwanza kabisa ambapo nataka kujiuliza mimi, hivi kulikuwa na mdhamini wa hii michuano, si ndio? Si alikuwepo? Hakuwepo, eh? Kwa nini ilikuwa inaitwa Azam Sports Federation?
Mwanzoni aliwahi kuwepo, ila msimu huu nilikutana na mtu mmoja, naomba nimuhifadhi tu kwa jina, lakini yuko TFF.
Alikuwa na haki za matangazo.
Kabla hata mashindano ya kombe la shirikisho ya msimu huu hayajaanza, kwa maana ya kombe la FA, akasema sisi na mdhamini aliyokuwepo zamani tunaachana,
Ambaye ni Azam.
natarajieni tutakuwa na mdhamini mpya msimu huu wa mashindano. Hayo maneno aliniambia mwaka jana, nafikiri nilikutana naye mwaka jana, lakini ilikuwa ni tayari tumeanza msimu huu 2023-24. Kwa akasema tutasaini dili zuri, lakini sio na huyu ambaye tumewahi kufanya naye kazi, tutasaini dili na mtu mwingine. Kwa hiyo mimi hata nilivyosikia sikustaajabishwa na hicho kitu, isipokuwa nafikiri ni katika mwendelezo wa matarajio ambayo TFF wameyaweka kwenye kuendeleza mpira wa miguu Tanzania, kwa maana ya kuuthaminisha. Ukiangalia dili ya miaka mitatu unasaini mkataba wenye thamani zaidi ya bilioni 3, maana yake wao kama TFF wamekusanya pesa nyingi kwenye huo mchakato. Kwa hiyo kwangu mimi Nafikiria zaidi ukitazama kwenye mazingira ya kawaida, inawezekana kukawa kuna sasa hivi kuna partnership kwenye baadhi ya mambo kwa sababu kwa maana ya TFF na mdhamini ambaye aliwahi kudhamini zamani. Mdhamini wa zamani ilipewa haki, mashindano yalipewa haki ya jina lake, sio tu kwa sababu ya haki za matangazo, lakini pesa alikuwa anatoa. Lakini sasa hivi baada ya miaka mingi kupita tangu kombe la FA limerejeshwa nchini Tanzania, watu wengi wakawa wanaangalia yale mashindano kwa jicho la kipekee sana. Kwa hiyo hata mvuto wa mashindano uliongezeka, ushindani, na tuliona wote hapa msimu mwaka juzi namna ambavyo Coastal Union walimng'ang'ania Young Africans mpaka dakika za mwisho. Kwa hiyo ukiangalia kuna namna ambavyo mashindano yalikuja na picha tofauti, yakaleta msisimko mkubwa, maana yake thamani yake lazima iwe imepanda. Kama mashindano yanaweza kuwapa watu burudani, akawapa watu kile ambacho wanakitaka, kwa maana ya ushindani mkubwa zinapokutana timu kwenye haya mashindano, maana yake ni kwamba palitakiwa thamani iongezeke na shirikisho linufaike na hicho kitu. Na kwa bahati nzuri sana imetokea kwenye kipindi ambacho mashindano yako kwenye hatua mtoano. Kwa hiyo mimi wala sioni shida, isipokuwa nawapongeza tu TFF kwa namna ambavyo wameendelea kuwa na juhudi kubwa za kutafuta pesa kwa ajili ya kuendesha mpira wa taifa letu. Lakini pia ukitazama kwenye mazingira ya kawaida, hiyo ni changamoto kwa watu ambao wamewekeza sasa hivi kwenye hilo kombe la FA. Kwa nini? Kwa sababu watu miaka inavyoenda hii, kwenye hii miaka mitatu ya huo mkataba uliosainiwa jana, maana yake watu wengine nao watakuwa wanatolea macho, wanaangalia mashindano namna ambavyo yanaendelea kukua. Kwa hiyo mashindano kadri yanavyoendelea kukua, thamani yake inapanda. Kwa hiyo siku nyingine huyu mdhamini ambaye yuko sasa hivi naye anaweza akapikwa, watu wakaja wakampikwa, wakaweka dau kubwa kuliko yeye, maisha yakaendelea. Na ndio nature ya mpira wa miguu, biashara yake haikupi guarantee kwamba kila siku utanunua wewe tu mazao yangu ama bidhaa zangu. Anaweza kuja mtu mwingine tu akaja akanunua bidhaa zangu. Kwa hiyo ukitazama kwa hichi ambacho kimetokea jana, mimi nawapongeza TFF, na huku ndiko ambako tunaelekea kwa sehemu ya shirikisho iwe inacheza pati kubwa kwenye kununua ama kuwaleta wadhamini kuja kwenye mpira wetu, na watu ambao wameamua kuchukua uamuzi wa kuishikilia sasa hivi kombe la FA, mimi kwangu naona nao wanastahili pongezi, ingawa Wallace Karia na timu yake na idara yake ya masoko ikiweko ina sorry, watu wa idara ya masoko ya TFF wao pia tunatakiwa kuwapongeza kwa sababu ndio wanamsaidia Rais Wallace Karia kwenye kukusanya hizo pesa, na huku kote kutaongeza msisimko kwenye hao mashindano kwa sababu kibunda kimeongezeka.
Unafikiri Upete hii mara baada ya mzigo kuongezeka hapa sasa, ule ushindani wa Coastal Union ambao ndio ilikuwa ni timu pekee naweza nikasema tofauti Simba, Yanga, Azam ilikuwa inapambana kwelikweli na wakongwe tena hususan Yanga, tunaweza tukaona timu nyingine hapa zinaibuka nazo kuleta ushindani wakiwa wanataka mzigo ambao umewekwa na CRDB.
Nafikiri ni michuano ambayo kwangu nimekuwa sioni kama timu zinacheza kwa ajili ya pesa zaidi, bali nimekuwa nikiona timu nyingi zinacheza kwa ajili ya kwanza assurance ya michuano ya kimataifa, lakini pili nimekuwa nikiona timu nyingi zinacheza kwa assurance ya heshima ama ya kugarantii zaidi sifa ambayo wataipata kwa kuwa mabingwa wa michuano hii kuliko ile pesa ambayo imekuwa ikitolewa, kwa sababu ukizungumzia pesa mara nyingi tulikuwa tumezoea anapata mshindi wa kwanza pekee. Sina uhakika na mode ya sasa hivi kama itakuwa inamruhusu na mtu mwingine yoyote kuweza kupata, lakini ukisema pesa ambayo imekuwa ikitolewa haikuwa kubwa ya kiwango kile, hasa kwa matumizi na budgeting za timu, ingali ilikuwa ni boosting point kwa namna fulani, lakini bado naamini kwamba changamoto zilizokuwepo pengine zilikuwa zinachangia hicho kitu, lakini kwa sasa hivi kusema tutashuhudia mambo mapya kwa kiwango hicho bado sioni. Naona itakuwa kwenye level ile ile ya ushindani ambayo imekuwepo. Kitu pekee ambacho tunaweza tukakiona ni labda wale watu wakishafika kuanzia nusu fainali namna gani watakavyo serious na michuano yenyewe ili kuweza kuhakikisha wanakwenda kupata kile kilicho bora. Otherwise Tuna tournament fupi ambayo inachezwa kwa muda mchache, kwa maana ni wewe tu ku approach kila siku dakika zako 90, dakika zako 90, dakika zako 90. Baada ya hapo kwenye mechi zilizozidi 8 mpaka 10 unaweza ukawa tayari unachukulia mzigo ambao ni bingwa wa ligi pia anaupata karibia kwa viwango sawa.
Hivi bado mnyumbuliko wa zawadi haujawekwa hadharani.
Haujawekwa wazi.
Na kama awali bingwa ndo alikuwa akinufaika zaidi, basi tupendekeze na sisi mapendekezo yetu ama maoni yetu, mitazamo yetu ni nini kabla ambavyo hawajaweka wazi.
Kama unasikia ni bilioni 3.7 VAT inclusive.
3 ndio.
Nafikiri haiwezi kuwa milioni 500 labda kwa bingwa, sioni hicho kitu kitokea kwa sababu yes, labda kwa sababu kuna gharama za uendeshaji wa mashindano yenyewe, lakini pia kuna gharama za kawaida tu.
Sasa ni 200 na kitu hivi.
Ila kitu ambacho naweza nikakifikiria ni namna tu ambavyo pengine tunaweza tukashuhudia mgawanyo huu wa pesa ukiwafikia hata hizi timu nyingine ambazo hazipati nafasi. Tunaweza ku upgrade tukawa na mashindano ambayo yanalipa kwa stages ambazo mtu anafika. Kwa mfano, tukawa na mtu yoyote ambaye anafuzu tu mtoano, ambapo tunasema ndo timu nyingi zinashiriki timu, yani the way unavyotoka stage ya labda sehemu ambayo tunaanza sasa kushiriki wote, tukawa na mashindano yenye pesa. Sio lazima tuende na moda ambayo wanatumia Waingereza ama wanatumia Wahispaniola kwenye Copa del Rey ama wanatumia Wajerumani kwenye DFB Pokal. Tunaweza tukaenda kama ambavyo wanaenda UEFA. Kila stage inakuwa na ina pesa yake ambayo mshindi ataweza kuipata. Tunaweka tu standards kwamba ukifika stage kuanzia labda mtoano kuna kiasi chake.
Ingekuwa inaleta jambo kidogo,
Kucheza tu mtoano inaweza kaleta hali kubwa sana ya ushindani, lakini kubaki kwa bingwa tu nafikiri bado inaweza kuwa ni changamoto, tukashuhudia wale wale wenye uwezo wa content kwenye ligi ndio wakaenda content pia kwenye michuano hiyo
Du, haya, ngoja tuone namna ambavyo mambo yatakuwa, lakini mzigo kwa mzigo kwa kuanzia tunaweza tukasema tumeanza vyema kidogo, si mdogo.
Sio haba.
Pia na sisi kama wadau tunaomba wengine makampuni mengine pia yajitokeze kwa ajili ya kuongeza mzigo, angalau huku nako kuwe na nguvu kama kulivyo kwenye ligi kuu. Maana macho na masikio sasa hivi ni ligi kuu.
kabisa. Na watu wengi wanapaswa kufahamu kwamba maendeleo ni kupiga hatua chanya. Sasa kama ambavyo watu wanaweka mzigo huko, pia sio mbaya ukapiga mzigo hapa Bongo FM tukaweza kutangazia pia kwenye BAOLAASUBUHI, na sisi ukaweka hapa mzigo ili mambo yaweze kwenda vile inavyotakikana pia.
Maono yako ni yapi Chisano GR? Unafikiri zawadi zitoke kwa kila timu ambayo itafika katika kila hatua ama mambo yaendelee kama ilivyokuwa awali?
Zawadi isitoke kwa bingwa peke yake wala kwa mshindi wa pili. Mimi binafsi nafikiri zawadi inatakiwa kutanuliwa kwa maana ya wanaopewa, kwa sababu kiuhalisia kama haya ni mashindano ambayo tunayaamini na tumeamua kuyakubali kwamba yatupe mshiriki mmoja wa kuiwakilisha nchi kimataifa, maana yake tunapaswa kuyapa mashindano hiyo hadhi. Yaani kama mashindano tunaona kweli kuna timu ambayo ikiwa bingwa inaenda kutuwakilisha nje, basi tuifanye hiyo timu inayokuwa bingwa inapata pesa nyingi ambazo wakikaa wanaona yes, hii ni hadhi ya mashindano makubwa ambayo tunacheza. Ukienda barani Ulaya wenzetu mashindano ya kombe la ligi kwa maana ya FA wanalipa hela nyingi pale nchini England, bingwa anaichukua ubingwa. Kwa hiyo hata sisi tunaweza tusilipe hivyo ambavyo wanalipa barani Ulaya, lakini kwa hichi tulicho nacho TFF mimi naamini wana uwezo wa kufanya mchangano mzuri wa hizo pesa na bingwa wakawa wanapewa pesa nyingi. Yaani naona uwezekano huo upo, isipokuwa tu ni namna ambavyo watu wanaweza wakatengenezea hoja hilo jambo, na kuna masuala ambayo hayahitaji maelezo mengi. Yani kwa mfano mashindano ambayo nyinyi bingwa mkimpata inayowakilisha nchi, kwa nini msitengeneze mazingira bingwa akawa anapata pesa nyingi? Yani kwa sababu anatakiwa baada ya hapo aende akazitumia hizo pesa kwenye kuboresha kikosi, akaboreshe miundombinu, akaboreshe eneo lake la usajili kwa ajili ya msimu ujao ambao anaenda kuwa mwakilishi wa kimataifa. Kwa hiyo ziko sababu nyingi ambazo zinanifanya niamini kwamba kwa sasa zawadi ya bingwa inatakiwa kuongezeka maradufu.
Isiishie pale ambapo ilikuwa ipo.
Yes, na hizi timu zingine zinazofika nusu fainali tunaweza kusema bwana, anayefika nusu fainali au robo, kuanzia robo mpaka fainali kunakuwa na Kifungu cha kibunda pale kinaongezeka.
Bana sawa, ambaye anatusikiliza pia anaweza akaandika maoni yake kupitia katika ukurasa wetu wa YouTube. Unaenda pale kaandike Bongo FM utatukuta pale, lakini pia kama unataka kuandika katika ukurasa wa Instagram nenda kaandike bongo_fmtz, lakini kama Facebook nenda kaandike Bongo FM. Ukienda kule X utaandika @duniampya. Unaweza ukaandika maoni yako hapo na sisi tutakuja kusoma zile jumbe ambazo utakuwa umetuandikia. Na tukija kurejea tutaendelea kutazama taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia tunazo taarifa kuhusiana na kauli ya kocha mkuu wa kikosi cha Yanga. Lakini Simba wao wanasema leo ndio wameondoka, lakini kuna kikosi cha watu kazi ambao tayari wako huko nchini Misri.
Kabisa, tutarejea mwanamichezo.
Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria, kipupwe cha Ziwa Victoria, ugumu wa miamba na utamu wa sato. Kelele nyingi kwa 90.0 Bongo FM Mwanza. Makofi na vigelegele kwako, makao makuu ya nchi 89.7 89.7 Bongo FM Dodoma.
Nimegundua dunia mpya yenye ufahari na upekee, yenye amani, upendo na faraja. Nitapojifungia na kufurahia asili yake. Karibu kwenye dunia mpya, tufurahie nyakati bora, tupate shangwe na nyingi fursa, tuimbe tucheze na tuungane. Karibu kwenye dunia mpya, tufurahie nyakati bora, tupate shangwe na nyingi fursa, tuimbe tucheze na tuungane.
Karibu kwenye dunia mpya, pita ndani ufaidi. Ita marafiki na washikaji, tusherehekee na wenetu wa 89.9 Bongo FM Arusha.
Mandonga mtukaze mtu wa kazi, anataka atapigwa, atake atapigwa.
Wewe, hili ni BAOLAASUBUHI.
Badala kuwa wachambuzi imekuwa wacha ng'ombe.
Hatuachi kitu. Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria, kipupwe cha Ziwa Victoria, ugumu wa miamba na utamu wa sato.